Nimefuatilia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii, nimefuatilia kwenye baadhi ya vyombo vya habari. Zipo taarifa ambazo zimeleta taharuki kwa wananchi, hasa wananchi wanaoishi katika kata za milimani. Nimeona hapa nije leo niungane na nyinyi kuwataarifuni rasmi kwamba taarifa zote zinazotembea kwenye baadhi ya vyombo vya habari na kwenye mitandao ya kijamii si za kweli. Taarifa zenyewe zinasema kwamba baadhi ya wananchi wanaoishi katika maeneo ya milimani wataondolewa ili sasa kupisha uwekezaji katika hayo maeneo. Naomba nikanushe kabisa kwamba taarifa hizo sio za kweli, kwa sababu hata kama kuna uwekezaji wa aina yoyote, sisi, mimi kama serikali, kwa maana mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, madiwani, hatujakaa wala hatujakutana wala hatujapitisha mpango huo. Naomba niondolee wananchi hofu kwamba wanakwenda kuondolewa kwa sababu hatuna mpango huo. Napenda kuwajulisha kwamba si serikali kama ambavyo imekuwa ni kawaida yetu, tulishaandaa mpango master plan ya mji wetu wa Nyamagana na kila eneo tumelipangia matumizi yake. Wananchi wanaoishi milimani tumewatambua, na hivi ninavyozungumza, kupitia mpango wa upangaji miji tumeendelea kuwatambua kwa kuwapatia leseni. Mkitembea kwenye nyumba zote zinazoishi milimani, zote zinazo namba na tulishawarasimisha rasmi na tunawatambua rasmi, na kule kuna mitaa rasmi. Kwa hiyo naomba kabisa wananchi wasiwe na hofu ya aina yoyote, maana leo pametokea hofu kwamba pengine wataondolewa na pengine kwamba kuna mwekezaji ambaye atakuja kuweka miundombinu ambayo itawafanya wao wasiishi kule. Nataka niwaambie wasiwe na mashaka aina yoyote. Swala la kupata mwekezaji ni jambo ambalo kwa serikali amki tu mtu akasema leo kuna uwekezaji. Pakitokea mwekezaji wa aina yoyote, lazima mamlaka ya uwekezaji kwa maana ya wizara husika watatutaarifu na watakuja kwenye ngazi ya mamlaka ya ngazi ya mkoa, mkuu wa mkoa atajua, watakuja kwenye mamlaka ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya nitafahamu, watakuja kwenye mamlaka ya waheshimiwa madiwani, watakwenda kwenye mamlaka ya wananchi. Na mpaka leo ninazungumza hakuna kitu cha namna hiyo ambacho kinakwenda kuwaondoa wananchi wanaoishi milimani. Kwa hiyo naomba niwatangazie rasmi, mimi ndiye mkuu wa wilaya Nyamagana, wananchi waendelee kuishi bila hofu, tena wasiwe na mashaka aina yoyote. Sisi tunaendelea kuimarisha ulinzi na usalama katika hayo maeneo, tunaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, maji, umeme na kila kitu. Lengo letu sisi, hata maeneo yaliyoko milimani kabisa na pembezoni yote, wote wanaishi kama walioko tambarare. Kwa hiyo wasiwe na mashaka yote na waishi bila wasiwasi, na taarifa zilizosambaa kuanzia asubuhi ya leo mpaka mchana huo, kwa kweli wazipuuze, hazina ukweli wa aina yoyote. Na pakitokea jambo yote linalowagusa wao, tutawataarifu na tutawashirikisha, lakini mpaka sasa hivi hakuna, ni shwari, waendelee kuishi kama ilivyo zamani. Asanteni sana.